Na baadhi ya wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini wameiomba serikali kuendelea kutoa elimu kwa wanafunzi juu ya unyanyasaji wa kijinsia, hususan rushwa ya ngono katika taasisi mbalimbali ikiwemo vyuoni. Sharifa Suleiman ameandaa undani wa taarifa hiyo.
Ikiwa ni katika mwendelezo wa siku 16 za unyanyasaji wa kijinsia, Mlimani TV imefanya mazungumzo na wanafunzi mbalimbali kutoka vyuo vikuu jijini Dar es Salaam kuhusiana na rushwa ya ngono ambayo ndiyo imeonekana kuwa kikwazo zaidi kwa wanafunzi wa elimu ya juu katika kuzifikia ndoto zao. Aidha, baadhi ya wanafunzi wa elimu ya juu wamesema unyanyasaji wa kijinsia hasa vyuoni unawaathiri kwa kiasi kikubwa katika masomo yao na kupelekea kuanguka kitaaluma. Hata hivyo, wamegusia miongoni mwa sababu inayopelekea rushwa ya ngono vyuoni ni wanafunzi kushindwa kukidhi mahitaji yao muhimu kutokana na kukosa fedha za kujikimu kimaisha.
Yaani tunakabiliana nazo, ni ngumu sana kukabiliana nazo na inahitaji moyo pia ili uweze kukabiliana nazo, kwa maana changamoto zinakuwa zipo nyingi, especially katika masuala ya kimasomo, maksi, ufaulu. Ukiachana tu na hayo, shida shida hizi ndogo ndogo, labda hostel hatuna pesa ya kula, hivyo kwa hiyo inakuwa.
Vile vile, wanafunzi hao wameiomba serikali iweze kuongeza elimu katika taasisi mbalimbali ikiwemo vyuoni juu ya unyanyasaji wa kijinsia kwa jinsia zote ili kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakumba vijana ikiwemo rushwa ya ngono.
Napozungumzia ukatili wa kijinsia katika taasisi yetu ya ustawi wa jamii, actually matatizo kama hayo yanakuta wanafunzi wengi sana. Wanafunzi wengi kwa kupitia hizi changamoto za ukatili, especially labda kwa mfano kunakuwa na discrimination, unyanyapaaji. Hapa nazungumzia kwa mfano kuna wale walemavu wanapitia hizo changamoto. Unakuta labda mlemavu anakuwa anashindwa yeye kuweza ku afford baadhi ya mazingira ya chuo. Sasa kuna ile mazingira, yani miundombinu ya vyuo niseme kuna baadhi rafiki, kuna baadhi sio rafiki. Kwa hiyo sasa yule mlemavu ule yeye social anayopitia pia ni kama vile sehemu ya ukatili. Lakini mbali na hayo pia unakuta kuna ile unyanyapaaji kwa ndugu zetu pengine wenye ulemavu wa ngozi. Unakuta pengine kulingana na mazingira tofauti tofauti, kutozoea kukaa labda karibu na mtu mwenye ulemavu wa ngozi, wanapitia matatizo kama hayo.
Kwanza kabisa, cha kwanza kinachotakiwa kifanyike ili tuepukane na hii hali ya ukatili wa kingono, inatakiwa itolewe elimu kwa wanafunzi wa vyuoni ili wajue kuhusu nini ukatili wa kingono, kwamba mtu ukifanywa hichi ujue kabisa huu nimefanywa nini, ni ukatili. Kwa hiyo ile elimu itakapoenda kutolewa, hakika watu watafunguka, watajua ni nini kuhusu ukatili wa kingono. Unakuta mwingine anafanywa ukatili wa kingono lakini hajui, unaona. Lakini elimu itakapotolewa inamaanisha kwamba watu watafunguka kiakili, watajua ni njia zipi au ni mambo gani ya kuepuka ili wasikutane na hiyo athari. Maana
Sharifa Suleiman, Mlimani TV, elimu kwanza.